Fa inna man ittaqahu waqah wa man aqradahu jazah wa man shakarahu zad. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila jambo, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Allah, kisha akamuacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe anaweza kumuongoza. Imani ya Muislamu itakayomsaidia ni pale ataishi akafikia kufa akiamini kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahaba zake kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo na mafunzo sahihi ya dini sawa na njia na mwenendo alituachia mtume huyo. Mungu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha. Kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu wa kwanza siku ya leo, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tuokope sana dhulma. Tuokope sana dhulma. Ittaqu dhulma ya ibadallah, waja wa Allah, jitengeni sana mbali na dhulma, okopeni kudhulumu. Fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, kama qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hakika dhulma ni giza likubwa siku ya Kiyama. Adh-dhulm, wama maana dhulm, wa kam aqsamu dhulm. Dhulm nini maana yake? Dhulm, adh-dhulm ni neno la Kiarabu, na katika Kiarabu adh-dhulm maanahu wadu' ash-shay fi ghairi mawdhi'i. Dhulma katika Kiarabu ni kukiweka kitu sehemu ambayo isiyostahiki. Dhulma ni kukiweka kitu sehemu ambayo si sehemu yake. Mfano, kofia ya aina yoyote inavaliwa wapi? Kichwani. Ukichukua kofia ukaivaa mkononi, unakuwa umeifanyia dhulma, kwa sababu kawaida ya kofia inavaliwa kichwani. Wa muradifuhu, kwa wale mliosoma Kizungu mnasema sinonime, yani neno ambalo linakuja na maana hiyo hiyo hata kama linatamkwa pronunciation yake ni tofauti, tunaita al-adlu, ambayo mkiswahili tunasema uadilifu. Nimeeleweka? Naam, uadilifu maana yake ni kukiweka kitu nafasi yake, opposite yake, contraire yake ndo dhulma. Allah ametuomba tuwe waadilifu mkila kitu. Kisha Allah akasema ya ibadi, katika hadithul Qudsi Allah anatuita anasema enyi waja wangu. Hapo anakusudia sote, na washirikina na makafiri na Waislamu na waangaji na walevi na wale hawamkubali kama ni Mola aliwaumba, lakini Mungu anasema enyi waja wangu. Anatupa taarifa Allah anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Allah nimejiharamishia dhulma. Kwa lugha nyingine Allah anakusudia kusema sintomdhulumu yeyote. Na ndio zile aya faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa na simizi atauona. Mungu adhulumu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda ubaya hata ukiwa mdogo kiasi ya simizi atauona. Kwa hiyo Mungu anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Mola wenu nimejiharamishia kudhulumu, nimeifanya dhulma ni haram kwenye nafsi yangu. Kisha Allah akasema waj'altuhu bainakum muharrama, na dhulma hiyo nimeijalia kati yenu nyinyi kuwa pia ni haramu. Alafu akatoa amri akasema fala tadhalamu, msidhulumiani kati yenu. Na dhulma kam qism, iko aina ngapi? Dhulma ziko aina mbili. Aina ya kwanza adh-dhulmu li nafsi, dhulmu ambayo unaizulumu wewe nafsi yako. Allah atulinde, semeni amin. Allah atulinde na dhulma kama hiyo. Naam. Na hiyo ni nini? Ni shirki. Ukimshirikisha Allah tayari nafsi yako unakuwa umeidhulumu. Ukifa haujatubu haujaacha, ni motoni milele, hautatoka. Na Allah ameithibitisha hiyo neno katika suratu Luqman. Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ukimshirikisha tu Allah tayari umekwisha. Na tunaposema shirki tunakusudia na kabairu dhunub, na vile vimazambi vikubwa vikubwa. Ukidumu emo ni kwamba nafsi yako unakuwa umeidhulumu. Allah ni tajiri. Ibada zetu kwa Mungu haziongezi kitu hata kimoja, wallahi. Na kama tukikubaliana binadamu wote na majini tumuasi Allah, Allah hapungukiwi na kitu hata kimoja. Faida za ibada zetu zinaturejelea sisi hawa hawa. Allah ni ghani, Allah wallahi ni tajiri, Allah anajitosheleza. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kuyatekeleza yale Mungu aliyokataza, na katika hiyo ndio inakuwa maana yake tayari Allah ametuumba na ametuambia lengo na makusudio yeye kutuumba, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje wafanye nini? Waniabudu. Na hii illa liya'budun, Ibn Abbas akasema tafsiruhu illa liyuwahidun. Allah anasema sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waje wanipwekeshe. Yani kila kinachoitwa ibada atekelezewe yeye tu bila kuchanganya na kingine. Kama ni kusali, tusali kwa ajili yake. Kama ni kuokopa, tumuokope Allah. Kama ni kutegemea, tumtegemee Allah. Kama ni kumpenda, utakayempenda mpende kwa ajili ya Allah. Kama ni kumchukia, utakayemchukia mchukie kwa ajili ya Allah. Kama ni kutaraji, tutaraji kwa Allah. Kila kinachoitwa ibada tusimchanganye Allah na mwingine. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni dhulma hiyo ambayo mtu anakuwa amedhulumu nafsi yake kwa kuipeleka kule kusikofaa. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Alafu dhulma aina ya pili ndiyo hiyo ambayo kila mtu anaijua, ambayo inatokea ni kati ya viumbe, ima kati yako wewe na mwanadamu mwenzako, au kati yako wewe na kiumbe chochote cha Allah. Inawezekana ikawa hata ni mfugo na ufuga. Mfugo unafuga paka, kuna watu mashallah wanafuga njiwa, kuna watu wanafuga mbuzi, kuna watu wanafuga kondoo, ng'ombe. Kuwa mwadilifu. Mabata, kuwa mwadilifu. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha ta'kul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Hadithun sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atun nar, siku ya kiyama mtamuona mwanamama, mwanamke, Allah atatoa amri aingizwe motoni, mtamuona.
Na malaika mwenye kunadi atakuwa na nadi, huyu anapelekwa motoni fi hirra. Alikuwa anafuga kapaka kadogo, paka ambayo ni haramu hata kuila, alikuwa anaifuga. Mtume anasema fala hiya at'amatha, huyu mama alifuga ipaka alafu hakuilishiliza, hakuipa chakula. Wala hiya tarakatha taakulu min hashashati al-ard, na vile vile baada ya kuwa hakuipa chakula, hakuipa uhuru waiache ikaogoteze mabaki kwenye mgongo wa ardhi. Kwa lugha nyingine alifungania ndani, haipi chakula na haiachi ende kaogoteze. Mtume anasema famatat, ikafa. Hilo tu anaingia motoni, hiyo tu anaingia motoni. Na nadhani kuna kisa kile kinajulikana cha hadithi, Mtume anasema dakhala ar-rajulu aljannat fi qalbin saqah, katika Banu Israil. Kuna mwingine mtamuona mwanamume, Allah anasema mwanamume ataingizwa peponi katika wana wa Israeli kwa sababu ya kuipa mbwa maji. Nadhani kisa kinajulikana. Mbwa ambayo pia ni haramu kuifuga, lakini kwa kuipa tu maji. Mtume anasema kwenye hadithi fashakara lahu alqalb faghafara Allahu lahu. Baada ya kuipa ile maji katika kile kiato, mbwa ile ikamshukuru Allah kwa kuona huruma ule bwana kuipa ile mbwa maji, akamsamehe na atamuingiza peponi. Ndio maana ukijijua kwamba huwezi kufuatilia mifugo yako ipasavyo, kaka, usifugi. Sawa jamani? Ukijua kwamba huwezi kufuatilia haki ya mfanyakazi wako uani, nyewe mnaita mtumishi, ima ni mwanamke baby sister au yaya katika Kiswahili chetu cha Burundi huko, ukajua huwezi kumfuatilia ipasavyo kunako haki zake kama mfanyakazi, usiweki boy, mnaita nyinyi umukozi wa murugo, mtumishi wa uani, ukajua huwezi, acha, choka wewe na wanao mfanye hizo kazi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, matlul ghaniyi dhulmun. Mtume anasema hivyo, kurepeza kumlipa mfanyakazi pesa yake, kurepeza kulipa deni, Mungu anaandika ni dhulma. Mfanyakazi labda umempa kazi na anajua anapokeaga mwisho wa mwezi, pengine tarehe 30 au 31, na tarehe zimefika na pesa unazo, wewe unasema nitampa hata kesho bwana, kwani leo nasipeleka wapi? Tangia hapo leo benki hazitumiki. Hii kuongeza tu, Mungu anaandika umemdhulumu. Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu. Hii hadithi kila mtu anafuataka madarasa anaijua, hata Abasi anaijua hii, japokuwa anaijua mkiswahili. Atul ajira ajrahu, mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake hajafanya nini. Somo wote mnaijua, ndio hiyo. Mimi nimesema mkiarabu tu, hiyo nina uhakika hata Abasi anaijua. Yeah. Mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake haijakauka. Kwa hiyo ikakauka tu hujamlipa, ni dhulma. Wale watu wenye tabia genda paparajami, baba amelala mpaka amke. Sasa kulala kwako na hela yake vinakutania wapi? Mpe. Jamani, tuokope dhulma, ni mbaya sana. Wallahi tuokope kitu kama dhulma. Kisha tujifunze kuwa tunashukuru. Wallahi Allah anatupenda. Allah kutuumba tu binadamu ni kutupenda. Alafu Allah kutupa hidayah ya Uislamu ni mapenzi yake Allah. Angetaka Allah tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine. Ni neema iliyokuwa kubwa. Alafu Allah akatupa familia nzuri, akatupa warafiki wazuri, akatupa wandugu wazuri ambao tunasikilizana, tunaelewana. Jifunze kuwa unawashukuru watu. Ukizoea kuwa unawashukuru binadamu wenzako katika yale mema wanayokutendea, nafsi yako itazoea na kuhama kuwa inamshukuru Allah. Wal aqsu bil aqs, na kinyume chake kinaenda na kinyume. Ukiwa na tabia ya kutokuwa unashukuru binadamu wenzako, hata Allah hauwezi kuwa unamshukuru. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yashkuru Allah man la yashkuru nnas.
Hamshukuru Mungu yule ambaye hana tabia kushukuru binadamu wenzake. Mtume akasema hivyo. Maana kuna mwingine anafanywa wema anahisi kwamba ni haki yake. Ya, hata ikiwa ni haki, shukuru. Umekwenda hospitalini unaumwa kujitibisha na ni pesa utalipa, anakutibu daktari, mwambie asante, shukran, urakoze, mshukuru. Maana kuna wengine wanasema si ndo kazi yake. Hapana, mshukuru. Na akiwa na yeye amelelewa kiakida atakwambia la shukra la wajib, atakwambia hakuna shukurani kwenye wajibu wangu, wajibu wangu ni kutekeleza. Tujifunze kuwa tunashukuru ndugu zangu Waislamu. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, amesema Mtume, asiyokuwa na tabia ya kushukuru binadamu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mtume akasema wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir, asiyokuwa na tabia kushukuru vichache hata vingi hawezi kushukuru. Si ndio kawaida? Asiyokuwa na tabia kushukuru vichache, ukimpa vidogo, hata umpe vingi hawezi kushukuru. Hawezi kushukuru. Tujitahidi hata vile vidogo ambavyo amekupa mwenzako, amekupa Allah, mshukuru kwavyo wallahi. Neema ambazo tuko nazo, kila mmoja kwa ile Mungu alimpa, hakuna aliyofanya juhudi aipate. Mfano neema sam'i, neema ya kusikia. Kuna wenzetu kusema mawaidha ayafate, lazima huku mbele pawe mtu anaonyesha kwa ishara. Nadhani mnaona wapo. Wewe unatia tu masikio yako unasikiliza tu. Wallahi ni neema. Allah ulimpa nini mpaka akupe masikio mazima? Ni neema. Neema ya macho ni neema. Wengine bado alhamdulillah hata kusoma kitabu chako unakisoma bila kuvaa miwani ni neema. Kuna wengine mustahil, hata kwenye TV hivi haiwezekani. Wallahi ni neema. Ni kweli ad-diddu yudhhiru husnu dhidd, kinyume cha kitu huwa kinaonesha umuhimu wa kinyume cha hicho. Huwezi kujua faida ya afya kama hujashikwa na maradhi ya sawa sawa, hauwezi kujua. Lakini ukikosa kile kitu ndio unakuwa kwamba tulikuwa mneema. Ndugu zangu Waislamu, haya madarasa ambayo tukipata fursa sote tunakutana msikitini tunapeana, wallahi na kuwapieni ni neema. Wallahi thumma wallahi ni neema, na wala sio ushapu wenu wala ushapu wetu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni katika fadhila zake Allah anampa mtakaye. Kuna watu wanatamani wapate hii fursa hii ya kukaa japo mara moja kwa mwezi, lakini hawapati. Na kuna wengine kusema waipate, wanatoa mapesa na mapesa, labda kumlipia mwalimu au shekhe au nani awafate waliko, ili akaweke chini awape hata darasa. Ndio maana ikipatikana fursa kama hii msiichezei, wallahi msiichezei, bali mumshukuru Allah, muitumie ipasavyo. Ndugu zangu Waislamu, tuache dhulma. Na miongoni mwa dhulma kwa vijana, kwa wanamume, ni kuvaa nguo inayovuka macho ya miguu. Kila mmoja anachunguza nguo yake, iwe kanzu iwe suruali, ikivuka jicho la miguu kwa mwanaume, tayari unakuwa unaifanyia dhulma hiyo nguo, na unakuwa unajifanyia dhulma wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi amesema, la yanzuru Allah, Allah hatomtazama kwa jicho la huruma, ila man jarra thawbahu khuyala, yoyote atakayevaa nguo yake ndefu, khuyala, kwa kibri. Kuna mtu anaweza kusema hapana, kwangu ni ndefu lakini sio kiburi, wala mimi sijivuni, najijua kabisa mimi sijivuni. Unajivuna kwa sababu Mtume ndio kishasema usizidishi. Mtume ndio kasema, we kijana, we mwanaume, nguo yako isizidi jicho la wewe. Unasema mimi nazidisha. Hicho ni kibri, kwa sababu kibru katika lugha tul Arab, katika lugha ya Kiarabu ni maana yake ni ghamtu nas. Alqibru maana fi lughati al-Arab ni ghamtu nas. Kwanza ni mtu kudharau wengine na kutokubali ukweli. Yani Mtume amesema usizidishe, mimi nazidisha. Hicho ni kiburi.
Hicho ni kiburi, wala siwezi kueleza kwamba. Na ndio maana alikuwa swahaba ambaye nyote mnamjua, mcha Mungu kuliko maswahaba wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani huyo? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Aliposikia Mtume anasema hii hadithi na nyingine, Mtume akasema kullu ma tahta alkabain fa huwa fi an-nar. Kullu, kila kinachozidi jicho la mguu la mwanamume huyo aliyokivaa motoni. Abu Bakr akasikia woga, jamani tumekuisha. Na Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana, maumbile yake Allah alivyomuumba Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana. Inasemekana kwamba kwa wembamba wake hata maikalio, yani sehemu yake kwa nyuma, alikuwa maana yake kiunoni, hata akivaa kikoi hakikazi, kutokana kiuno chenyewe ni kidogo na huku. Kwa hiyo akawa akitembea anashika ng'ambo moja ya kikoi chake ili kisidondoki. Sasa akishika, kama ameshika ng'ambo ya kulia, kile kikoi huku chini ng'ambo ya kulia kinakuwa kimepanda, alafu huku ng'ambo ya kushoto kinakuwa kimeshuka. Kwa hiyo huku kikishuka kinazidi jicho la mguu. Anasikia haya maneno, anasikia uoga. Kwa imani alikuwa nayo Abubakar. Akamsogelea mtume wetu Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ahada shaqai izari yastarhi. Mtume wa Allah, hakika ng'ambo moja ya kikoi changu yastarhi, inavuka jicho la mguu, inafika chini, inafika chini, inazidi. Mtume Muhammad kwa kuwa anajua imani ya Abu Bakr kama gisi alivyokuwa anajua maswahaba wake, Mtume akajibu akasema ant, hakusema antum, hakusema nyie, alisema wewe. Wewe nani? Abu Bakar, wewe anta lasta mimman yasna dhalik, wewe haumo katika wale wanavaa ya kuzidi kwa kibri, wewe haumo, wewe sio sisi. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazoezeni na watoto wenu. Na ndio maana wakaja mafukaha wakatusaidia, wakasema alqadru alwajib, kipimo ambacho ni obligatoire kwa kila mwanamume ni kwamba iwe juu kidogo ya jicho la mguu, yani isiwe katikati ya macho ya miguu, pale juu kidogo pale ni obligatoire, ni lazima. Alafu alqadru almustahab, kuna Kiswahili chenu mnasema sunna, yani inapendeza kwa mwenye kutaka, ila nisfi saqai, inapendeza kwa mwenye kutaka nguo yake iishie katikati, nusu ya miundi yake. Kile Kiswahili cha kwetu tunasemaga mirundi. Nadhani nikisema mirundi ndio itaeleweka, eh? Nani atatuonesha kwenye mguu wake? Jafar hayuko. Angekuwa Sheikh Jafar hapa tungeonesha. Naam, saqai yani miundi. Haduka, simama. Naam, hata kijana wangu wakati fulani anazivaa. Leo kidogo nayo imeteremka. Kwa hiyo saa hapa kwenye nusu hapa ndio mustahab, yani inapendeza au ukipenda, lakini wajibu hapa juu ya jicho, chini kule chini juu ya jicho. Sogea hapa, usilete akili zako kwenye dini hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo ukiwa umevaa jogging, ukiwa umevaa jeans, ukiwa umevaa sijui bazin, na wengine mkiwa chumbani kwenu kuna wakati mnavaa vitenge vya wake zenu, eh? Kizingisho kinasalia chumbani. Chunga kisifuniki jicho la mguu. Ikiwa ni kanzu, ikiwa ni joho. Maana kuna wengine vijana hata kwenye joho hawajui. Unakutana ameshika kijoho kisale kikiacha kimekaa, la yajuz. Nenda waipunguze. Ikivuka tu kaka ni jikoni. Acheni mchezo. Ama kina mama ruhusa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu akasema wao wavae ya kuburuza chini. Tena wao inapendeza kwa kina mama. Alqadru alwajib, wajibu kwa kina mama kuanzia kisiginyo cha mguu pawe nini moja iko kwenye ardhi.
Mtu anaweza kuleta akili zake akasema lakini sitachukua uchafu. Kumbe ikichukua uchafu hapa itapagusa tena hapa mbele, kwa sababu ardhi ni kisafisho. Kwa hiyo wakina mama wao ruhusa. Na ndio maana ukimwona mwanamke amevaa fupi huyo kalaaniwa. Ukimwona mwanamke amevaa nguo ya kubanisha kalaaniwa. Leo dada zetu wengi wameharibika, wanakuwa wanavaa mpaka joho zinaonesha miili yao na maumbile. Allah waongoze. Na ndugu zangu Waislamu, tuache kufanya dhulma, tuwe miongoni mwa wale wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu wa pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema, la tusahibu illa mu'min wala ya'kulu ta'amak illa taqi. Usia wangu wa pili kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, ni hadithi ya Mtume anasema, la tusahib illa mu'min, usikubali awe rafiki yako, usikubali awe swahiba wako, usikubali awe karibu na wewe isipokuwa Muislamu mzuri. Maana kuna watu wengine unamsikia anaropokwa kwamba mimi jamaa zangu usiniletee Waswahili hapa. Jamaa zangu mimi sio, au tunakutaniaga msikitini basi, lakini jamaa zangu ni wale. Ya Muislamu hata awe na mapungufu ni bora kuliko kafiri. Chukia, kasirika, lakini huyo ndio ukweli. Amesema Mtume wetu Muhammad, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if wa fi kullin khair. Mtume Muhammad anasema Muislamu mwenye nguvu ya mwili, Allah atujaze nguvu, Allahumma amin. Mwenye nguvu ya imani ni bora na anapendwa na Mungu zaidi kuliko Muislamu lezi lezi, akinyang'anywa hata simu yake anasema Mungu atanilipia. Maana wako Waislamu wa hivyo, hata akinyang'anywa chake inshallah Mungu atanilipia. Hakuna ba inshallah, pambana kwanza, alafu nusra ya Mungu ije baadaye. Pambana kwanza. Muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani, khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendwa na Mungu, minal mu'mini dhaif, kuliko Muislamu dhaifu ambaye hana nguvu ya mwili, kabwela, na vile vile imani yake dhaifu. Kisha Mtume akasema wa fi kullin, na wote wawili, huyo Muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani, na huyo Muislamu dhaifu wa mwili na dhaifu wa imani. Mtume anasema wa fi wote wawili khair, ni bora. Hapa Ibn Abbas akafasiri akasema Mtume anakusudia kusema ni bora kuliko kafiri. Sawa jamani, Muislamu ni Muislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote tuko ndugu. Dukundane, dufatane muunda, tupendane, tushikamane, tuhurumiane, tufaane, tufanane. Tukishapendana sisi tutawapenda vizuri na wengine bila unafiki. Sawa jamani? Usimfanye rafiki yako wa karibu isipokuwa muaminifu, isipokuwa Muislamu mzuri. Alafu akasema neno lizuri Mtume akasema wala yakulu ta'amak illa taqi, na usiridhii ale chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Faida mnaiona? Ukimpa kafiri chakula chako akiwa amelelewa sana atakwambia urakoze. Kama amelelewa atakwambia urakoze, lakini kama hakulelewa atakwambia mana maji ya kunywa. Na ukishampa maji ya kunywa atakwambia ndahaze, nimeshiba. Kama hakulelewa. Sawa? Lakini Muislamu akila hata kidogo, akinywa, mcha Mungu atasema Mungu akuzidishie dua, Mungu akulipe. Na dua ya Muislamu inapanda. Ndio maana Mtume anasema wala yakulu ta'am, asili chakula chako illa taqi, isipokuwa mcha Mungu. Kwa lugha nyingine, akiwa ni Muislamu mchafu na yeye usimpi. Kwa nini? Kwa nini usimpi Muislamu mchafu? Na malengo makubwa sio dua, ni kwa nini? Unakuwa unamteza Mungu akafanye maasi. Si mchafu. Akishashiba baraka umempa nguvu azidi kufanya nini? Kumkosea Allah.
Kama vile vile mcha Mungu akishashiba umempa nguvu akafanya nini? Akamwabudu Allah. Sawa jamani? Linabaki swali limoja ili tuingie kwenye kisomo chetu kidogo. Mtume amesema usimfanyi rafiki wa karibu swahiba isipokuwa nani? Muislamu mzuri. Utamjua aje Muislamu mzuri zama zetu? Utamjua aje? Mbona wakati mwingine macho yetu unaweza kumtizama mtu kiwinje ukaona mcha Mungu kumbe tapeli. Sinawezekana eh? Ana mandhari ya sunna, mswaki wa mti, eh? Kumbe hakuna mwizi tapeli kama si wapo. Wapo. Na unaweza kumkuta mwingine anaparua ndevu, amevaa kisuruali kirefu, wakati mwingine suruali ya matobo matobo, lakini ukakuta ana huruma, ana mapenzi na anasali vitano. Si wapo? Kumbe wakati mwingine kuhukumu kimacho tunaweza tukakosea, hasa kwenye zama kama hizi, zama ambazo kuna watu wanaitumia dini ili wafikie kwenye madili yao. Watu wanatumia dini ili wapate vyeo sehemu tofauti. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Utamjua aje rafiki anayestahiki kuwa na wewe? Nakupa sifa tatu, maana nikikupa nyingi utasahau. Sifa ya kwanza, man ahabbaka fillah fahuwa min ashabik. Ya Umar, aina anta? Atakayekupenda kwa ajili ya Allah, yeye rafiki mzuri. Kuna watu wanaweza kukupenda kwa sababu kuna chenye wanakutafuta eko, huyo hakufai, kwa sababu siku utaishiwa atakutoka eko. Rafiki mzuri ni yule ambaye anakupenda, hakuna chenye anakutegemea eko, anakupenda kwa ajili ya Allah. Na hao wapo, na hiyo ni sunna Allah aliweka katika ummati Muhammad. Mtume alisema alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kwamba hata watu wachafuki, hata watu waharibiki, watakuwemo wachache na wajua Allah ambao watakuwa bado wako kwenye usawa. Khairi itakuwa imo tu katika umma. Ukimpata huyo anayekupenda kwa ajili ya Allah, usimwache. Ndugu zangu, wa marafiki ni wengi, wako wengi sana, kila mmoja na wako wake, lakini warafiki wazuri ni wachache. Kuna wengine wanaweza kukupenda, wakakutia mbele, wakakusukuma, kumbe wana malengo, wanakutafuta eko, uwavushe, uwafikishe, na wakihisi kwamba umefeli wanakukimbia. Allah tulinde na kunako hili na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Ukiona Allah amekupa warafiki wengi kuanzia ukoo ulikoanzia, labda utotoni, labda shuleni, labda Allah amekupa idadi kubwa ya marafiki, lakini ukaona kadiri unavyoenda unatekeleza mambo yako, wako baadhi yatasaqatun kama yakulu salaf, wako baadhi wanadondoka, wanakutoka, unajikuta unakwenda mambo yako, lakini wengine wanaenda wanakutoka, na sababu sio wewe, lakini wao tu unajikuta wamekubadilikia, wamekutoka. Wallahi la tahzan, usihuzuniki ukiona hali kama hiyo inakutoka. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakutakia khairi. Pengine Allah amewachunguza, kuna kile wewe hauwajui yeko, Allah anakutolea nao ili uende ukafike alipokupangia Allah. Hauko pamoja na hao wanafiki wa matendo. Na ndio maana ukimjua anayekupenda kwa ajili ya Allah, mng'ang'anie. Hata ikikutokea ukamkosea, muombe msamaha. Hata ikitokea akakutoka, mbembeleze, kwa sababu warafiki wa kweli ni wachache. Sifa ya pili ya rafiki wa kweli, man dhakaraka bitaqwa Allah. Kimpata rafiki Kimpata rafiki ambaye ukumbusho wake mkubwa kila mkiongea, kila mkiwa pamoja, anakukumbusha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, simwache. Ukiona kuna rafiki kila ikifika muda wa sala na kushtua tukasali, kila ukitereza labda kwenye simu yako mziki umelia, nakwambia muogope Allah. Akikosa msikitini mara mbili anakushtua, akikosa kwenye darasa anakushtua, akikosa kwenye mambo ya kheri anakushtua. Wallahi usimwache. Maana wengi katika marafiki wengi huwa wanahimizana kunako mambo ya shari, kunako mambo ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimuona wewe umempata ambaye anakushtua kunako kumcha Mwenyezi Mungu, usimwache, kwa sababu dunia tunapita na hakuna yatakayotufaa isipokuwa yale ambayo tutakuwa tumeandaa duniani kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu, kimpata rafiki ambaye usia wake mwingi kwako anakutahadharisha uokope sana ghadhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu ni rahimu, lakini akichukia Mwenyezi Mungu anachukia vibaya, na akiadhibu anaadhibu vibaya. Usijiamini unapokuwa unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona mara nyingi kila unapofanya makosa, kila unapomkosea Allah, ukaona Mungu anazidi kukupa, tahadhari. Tahadhari ndugu yangu, nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kuna watu ambao Allah akiwapenda, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, inna Allaha idha ahabba 'abdan ajjala lahu al-uquba fi dunya. Mtume anasema hivyo, hakika Allah akimpenda mja zaidi huwa Allah anaharakia kumwadhibu duniani kama amefanya makosa, ili ile adhabu amempa duniani iwe ndiyo kafara ya ile kosa, kesho siku ya kiyama asimwadhibu tena. Na kuna wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya madhambi, kama Mungu hawapendi, Allah anawafungulia zaidi. Wanafanya madhambi na Allah anawafungulia dunia. Wako watu kama hao. Mtu anafanya madhambi, anafanya madhambi, anazidi kupata, anafanya madhambi, anazidi kupata, mpaka wakati mwingine nafsi yake inaingia ujinga fulani, anahisi kama vile utasema yeye ndio expert, ana experience moyo mama. Mfano hawa wezi wanaoiba, mfano anaweza kaiba mtu ima viatu msikitini akakamatwa akapigwa, na baada ya kumchapa vizuri wakamwacha. Akikutana na wenzake huko, wakati mwingine anamwambia wewe ni petit joueur, wewe ni mchezaji mdogo, wewe umeanza kuiba juzi tu nakamatwa, mimi nina miaka zaidi ya kaza naiba wako watu wako hivi, na miaka hivi na hivi nafanya makosa haya sijakamatwa. Okopa kitu kama hicho. Ukaona unafanya unafanya na Allah anakuacha anakupa kama ndefu. Kuwa makini. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, idha ra'aita Allah yun'im 'abdahu ala ma'asihi fa'lamu annahu istidraj. Kiona Allah anazidi kumneemesha mja wake, ili hali mja huyo yuko ndani ya maasi na Allah anazidi kumneemesha mja huyo, atahadhari ajui kwamba hapa kuna mtego wa Allah, ili uje kuwa kama Firaun laanatullah alayhi. Alimkosea Mungu miaka mingi, ameua miaka mingi, amejisifu yeye ni Mungu miaka mingi sana, lakini Mungu alimpa kamba ndefu mpaka akajisahau. Matokeo alipofika ndani ya maji, macho yanamtoka, anatamani arejee sasa kutafuta msamaha wa Allah, trop tard, muda umekwisha. Akajikuta amekufa kwenye hali kama hili. Ndio maana najitahidi sana na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Jitahidi sana uweze kuwatafuta warafiki wazuri. Alafu kwenye dua zako, usia wangu watatu ambao ni wa mwisho, hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema man istaghfara lilmu'minina walilmu'minat, Muislamu yoyote atakayekuwa anaomba dua akisema, Mwenyezi Mungu ninakuomba wasamehe Waislamu wa kike na wa kiume, wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Na ukijua Kiarabu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, Mola wangu nakuomba wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Mtume anasema kataballahu la, huyo anayeomba dua hiyo thawabu anazozipata Allah anampa thawabu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kila Muislamu wa kike na wa kiume kuanzia zama za Adamu alayhi salatu wassalam mpaka wa mwisho atakaokufa katika ummati Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu anajua idadi sawa na idadi yao wote, kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu 10 kwa dua hiyo ambayo ulimwombea. Na hii ndio njia rahisi ya kulimbikiza thawabu. Kila unapoomba tu dua unasema hilo neno, Mungu nakuomba wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike. Unaiomba kwa ikhlas, Allah anakupa thawabu 10 kwa kila idadi ya waumini wa kiume kuanzia zama za Adam mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho atakaokufa, na idadi ya waumini wa kiume wa kike kuanzia zama za Adam mpaka mwisho. Na Allah ndio anajua idadi yao. Na ndio maana jitahidi sana kwenye dua zako, usikosi kuomba dua kama hiyo, udumu nayo. Na vile vile usia wangu wa mwisho, kama navyopenda kuwahusia mara nyingi, tujitahidi sana tuwe miongoni mwa wale wenye kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala zenyewe hazitoshi ndugu zangu Waislamu. Alhamdulillah tunasali, tunamshukuru Mola wetu, lakini sala zetu hazitoshi. Tunawaza mengi tunapokuwa tunasali. Wakati mwingine sala zetu zina mapungufu mengi sana. Tujitahidi tuwekeze. Yule Allah atampa uwezo kuliko kumiliki nyumba 2, 3, 4, 5. Jitahidi utie na sadaka tunjaria. Wekeza ili kesho tukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitegemei sana warisi wako, wanaweza wakakusahau kama kisi wako wengi walisahawika. Yanayotokea kwenye dunia tunayaona, wewe ni mafunzo kwetu. Tujitahidi sana tuyatekeleze yale ambayo yatakayotufaa sote baada ya kufa. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Allah tujaze imani katika vifua vyetu. Kwa leo naomba tuishie hapa, tupeane nafasi ya maswali ili tumalize darsa letu mapema, kisha mnikubalie sawa na majukumu mengi. Kesho hatutokuwa na darsa, tuwe na darsa inshallah Mungu akipenda siku ya Jumamosi ijayo inshallah. Na kuombeni kwa ajili ya Allah mnikubalie hilo, kwa sababu nyingi tu ambazo siwezi kueleza hapa. Kesho tutakuwa na darsa, tutakuwa na darsa ya Jumamosi akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa muda wetu huyu acha tumwache mwenye kutoa azana atoe azana kama kawaida, nadhani muda umeenea, alafu tuulizane maswali dakika zetu ngapi inshallah, kisha tuombeane dua tuweze kuondoka. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu.
Naam Sheikh, mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na wafanyakazi ambao tunawatumikisha. Tunaambiwa kuna hadithi nasema chakula unachokula na yeye mfanyakazi ale kwenye chakula. Sasa wafanyakazi wale tunawalipa. Na kuna wakati unataka ufanye chakula ule na mke wako tu. Sasa inajuzu kile.
Allah.
Sasa ni lazima na yale kule chakula.
Swali nadhani mmemsikia ndugu yangu, na bahati nzuri ni mfuatiliaji mzuri wa madarasa. Amekumbusha hadithi sahihi imepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtu ana mke nyumbani, ana familia na mfanyakazi wa jikoni, tuchukue hivyo, au kazi za uani. Na amepokea kwenye hadithi kwamba mtume anasema tuwalishe katika chakula tunachokula emo. Anasema inawezekana hicho chakula amekipikisha yeye min ajili achangie na mke wake. Je, inajuzu kuwanyima? Kabla sijajibu kwanza ili swali, hii hadithi kwanza tuielewe, kwa sababu yeye amechukua kipengele kimoja na hadithi na vipengele vitatu, na vyote ni muhimu sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume anasema ikhwanukum khawalukum ja'ala Allahu tahta aydikum. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ndugu zenu ni watumishi zenu. Ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu ni watumishi zenu. Kwa lugha nyingine, wale wafanyakazi ni binadamu kama mwe, ni watu kama nyinyi. Hakushindwa Allah kugeuza, labda wewe ndio unamtumikia Mungu, hajashindwa, lakini Allah amekuchagua akakupa wewe uwezo Kisha akajalia yule riziki yake ipite mikono yake, kwa maana akutumikie wewe. Allah ndio amepanga hivyo. Kwa hiyo Mtume anatukumbusha, anasema ni ndugu zenu, ni binadamu wenzenu. Anaendelea kwenye hadithi, Mtume anasema ja'alahumullahu tahta aidikum. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka. Amewajalia wawe chini ya mikono yenu. Yaani wewe ukiingia anasema bosi yashis, patro amefika. Kwa kipi mpaka kuite patro? Lakini Mungu amekujalia. Kama gisi na Yesu ajabu, kile kidogo anachompa akipanda kwao kule, labda kuna wengine nayo wanamuita patro. Kwenye maisha ndio gisi inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo Mtume anasema ja'alahumullahu tahta aidikum, Mungu amewajalia wawe chini ya mikono yenu, kwa maana nyinyi ndio mmiliki. Anatoa maelekezo sasa baba yetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faman kana lahu akhihi tahta yadi, anasema yule ambaye atakayekuwa na mfanyakazi ambaye anamiliki ndugu yake. Mtume anaelekeza vitu vitatu. Cha kwanza ndicho lisema faliyut'imuhu mimma yaakul, ahakikishe chakula yule anakula kiwe ni katika kile mnachokula nyinyi. Wale ni watu kama sisi. Umechinja kuku, umepika nini, hakikisha naye amekula hata kikiwa kidogo, lakini akile. Msichukue tabia za hao wenzetu ambao wana tabia wakipika kizuri wao wale wanakula la, msiwe na tabia kama hizo. Chakula ni kitu gani? Ni cha kupita. Unapakia ni muda fulani, utaenda adabuni utabitoa. Mtume anatuelekeza faliyut'imuhu mimma yakul, hakikisha wamekula katika kile chakula ambacho mnachokula. La kwanza. La pili akasema Mtume waliyulbisuhu mimma yalbas, hakikisha pia uwavishe katika vile mnavyovaa. Nini maana yake? Unaye ni kijana, mfanyakazi ni mwanamume, imefikia wakati wa laidi, unanunulia watoto wako nguo, naye mnunulie. Sio kwa kuwa anapokea useme wewe unapokeaga, mpe. Umwanunulie watoto wako viatu, mpe na wenyewe viatu. Ndio Uislamu. Hayo aliyafanya mababu na mababuza ndani ya nchi hii, na ilikuwa ni sababu labda ya babu zetu kuingia katika Uislamu. Leo inakuwa ni vigumu, watu wanawabana wafanyakazi mpaka anakuwa akivunja labda gilasi kwa bahati mbaya, anakatwa kwenye mshahara wake, labda akipoteza chombo, wakati kila kitu kiko na muda wake na umri wake. Qadar, al-iman bil qadar, lazima tukumbuke hicho. Kwa hiyo Mtume anasema waliyulbisuhu mimma yalbas, na muwavishe katika vile mnavyovaa. Kisha akasema la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndio nakuhusieni dada zangu, nakuhusieni dada zangu, nakuhusieni wanawake wote ambao wako ndani ya ndoa, hasatan ili la tatu linawatizama sana zaidi ya waume zenu, maana muda mrefu kina mama ndio wako uani. Mtume akasema la tatu, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, la tukallifuhum ma yaghlibuhum, msiwatumikishi kazi nyingi ambazo zinawashinda. Maana kuna wengine wana tabia, akishakuwa anamfanya kazi, na hasa anapokuwa siku za Jumapili, anataka huyo mfanyakazi ndo amke, ndo akorope, ndo afue, huyo huyo ndo aende sokoni akaemee, huyo huyo ndo aje apike. Pengine yuko na mabinti uani wamekaa tu kwenye television au wamekaa tu kwenye maupuuzi. Mtume anasema wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, msiwatumikishi kazi zinazowashinda, kazi nyingi. Fa in kalaftumuhum, kama zitakuwa kazi ni nyingi na ni lazima zifanywe, Mtume anasema fa'ainuhum, wasaidieni, zigaweni, kwa kuwa ni nyingi na hakuna cha kuacha. Mfano nyumba ni chafu, inahitaji kukoropwa, kuna nguo zinahitaji kufuliwa, chakula kinahitaji kikaemelewe, jikoni inahitaji kupika. Yeye mpangieni vichache, kama atakoropa akorope, mabinti wapike, wakwenda kuemea mwingine. Ndio anatuelekeza hivyo Mtume wetu Muhammad, na huyu ndio anajua. Sasa kijana anauliza sema, ndio nimepika kuku yangu, chakula changu, nataka nichangie na mke wangu. Nikimnyima, kama nimemuelewa vizuri, nitakuwa nimekosea. Ndio utakuwa umekosea. Kwa nini mwenzako akale harufu? Ile chakula hautaipikia chumbani, kile chakula utakipikia jikoni. Si ajabu labda yeye ndio anamtuma hiyo tomate, yeye ndio anamtuma kukoka moto. Kwa nini ile harufu? Hata kikiwa kidogo, ndugu yangu, mpe. Wallahi mpe. Anasema Mtume wetu Muhammad, irhamu man fil ardh yarhamkum man fis samaa, wahurumieni Viumbe wa Allah wenye wako kwenye ardhi, ili mpate huruma wa Mungu ambaye yuko mbinguni. Allah, tunahitaji rehema zako. Allah, usituadhibu kwa makosa yanafanywa na wengi kati yetu ya Rabbal Alamin. Tujitahidi sana, kama ni chakula tuwape, kama ni kivazi tuwape, kama ni kazi tusaidizane nao. Wallahi thumma wallahi, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, ukimshika mfanyakazi wako kama rafiki, kama mwanao, wallahi atakulindia hata usalama wako uani. Kwa sababu wengi mnawashika vibaya, hamjui kama hata chakula mnakula kama kiko kisafi. Nadhani kuna klipe huwa zinatembea, unakutana kuna sehemu mfanyakazi wamemkamata anachia haja ndogo au kubwa ndani ya chakula. Sijui kama mlishayaona. Ziko. Ingia masimu utaziona ziko zinatembea ma YouTube. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anahisi kama kuna haki zake fulani ambazo mmembana. Lakini akijua kile chakula atakila yeye shekhe atie haja ndogo wala kubwa, na yeye anajipenda. Lakini akijua hapa hayumo, ana uwezo wa kutia hata vichupa chupa au michanga ili muharibikiwe. Kumbe wakati mwingine muwe makini sana, muwe makini sana. Ndio Uislamu. Anas ibn Malik amemtumikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khadamtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinina bil Madina, nimemtumikia mtume miaka 10 ya umri wake Madina. Ma qala li, hakuwahi mtume li shay'in fa'altuhu lima fa'altu, kwamba nimefanya kazi fulani alafu akaniambia kwa nini umeifanya hivi? Na Anas anataka kutuonyesha kwamba ni mustahil, hauwezi kumtumikia mtu miaka 10 ukapatia kila siku. Maana yake itafikia tu kuna nyakati ima hautakifanya kama alivyokuelekeza au utaharibu. Lakini Anas anasema sikuwahi hata siku moja kusikia mtume ananifokea kwa nini umefanya hivi, au lima lam tafal, wala hata siku moja mtume hakuwahi kuniambia kwa nini hiki hukukifanya hivi, hata siku moja, kuonesha tabia nzuri aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad. Kwenye hadithi nyingine Anas anasema ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'aman qattun in ishtahahu akala wa illa taraka. Anasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuchafua, kuaibisha chakula. Hii tabia wengine, chakula gani hiki? Hamna chumvi. Huu mchele hamkuchagua, umejaa michanga. Supu gani hii ya majimaji? Mtume hakuwahi hata mara moja. Anas anasema inishtahau, mtume alikuwa akitengewa chakula, akikipenda, kikimvutia, akala, anakula. Wa ila kama akikumvutia, anaacha tu. Biduni, bila kusema kitu. Ndio tulivyo. Yake kuna wengine wanapigaga na teke. Mtu anasukuma kabisa, toeni hapa. Anasahau kama hiki unasukuma toeni hapa. Wako watu wanakiogota barabarani kule, majalalani. Wako watu wanalia wapate hata kidogo, wewe unasukuma. Hii inakuwa ni kukufuru neema, Sheikh. Na kuombeni wallahi thumma wallahi. Mtume anasema wabishukri tadumu ni'am. Mkimshukuru Mungu kunako neema zitadumu. Allah tunakuomba uzidi kutuneemesha Rabbul Alamin. Allahumma amin. Swali la pili.
Swali la pili kuulizia kuhusu kauli tunaisikia wanasema sijui vitimbi vya wanawake ni vikubwa kuliko vya sheitani.
Na
Nilikuwa naulizia hii kauli ni ya maneno ya watu kwenye vitabu.
asante sana. Ukweli hiyo kauli kwa hilo neno ni kauli ya watu. Watu wanasema kwamba wanawake wana vitimbi, tena vitimbi vyao ni vizito kuliko vya shaitani. Ni watu ndio wanasema hivyo. Lakini huwa wanashegamisha. Yaani wanatafuta apui, mwe mnaita kama ngao, yani inaonekana kama ile maneno yao ni mazito. Wanachukua ndani ya Qur'ani kauli yake Allah kwenye aya tofauti. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitan kana dhaifu, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Ni aya katika sura nyingine. Na kuna sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vizito. Sasa mtu anaziunganisha. Hamuoni hata Mungu amesema huko. Amesema kwamba vya shaitani ni, alafu ya wanawake ni, wakati Mungu hajavisema fasi moja. Sio kama nimeeleweka eh? Kwa hiyo hii lugha kawaida inakuwa ni kuwachafua kina mama. Kwa sababu ukiitumia hiyo lugha ni kama unaonyesha kwamba wao ni balaa zaidi hata ya mashaitani. La yumkin. Sio kweli. Katika wanawake Allah akitujalia siku za mbele tutakuja kuonesha nafasi ya wanawake katika Uislamu, sio kwa yale tulizungumza, lakini moja tu niwakumbushe kwamba shahidi Shahidi wa kwanza katika Uislamu zama za Mtume Muhammad, shahidi wa kwanza ni mwanamke, sio hata mwanaume. Wa kwanza aliyouawa kwa ajili ya Uislamu, wa kwanza ni mwanamke. Na hilo ni swali wanapenda kuuliza sana katika kuwapa bursa wanafunzi wakasome nchi za Warabuni. Awalu shahid fil Islam Ummu Ammar, mama yake na Ammar ibn Yasir, ndo wa kwanza aliuawa kwenye Uislamu. Kwa hiyo Allah akipenda tutakuja kupa faida siku za mbele kwa kirefu. Kwa hiyo wanawake wana sehemu kubwa sana Sheikh. Allah hakuwataja bure ndani ya Qur'ani mpaka kutaja kina Maryam, mpaka kutaja kina Asia. Si bure, kuna hikma kwa yule mwenye kuelewa. Lakini mtu akiamua kuwachafua anawachafua. Naam.
Nilikuwa naulizia siku za nyuma tufunza kuhusu makundi ya Kiislamu.
Naam.
Sasa ndio kwa nauliza katika majitihada wanachuoni kundi zinafika ngapi hivi kwa uhakika?
Asante sana. Anauliza kuhusu alfiraq ad-dala allati tantasibu ila alislam, makundi potovu ambayo yanajinasibisha kuwa ni yako ndani ya Uislamu. Sawa na ile hadithi ya Mtume aliyosema Waislamu watajigawa makundi 70 na ngapi? Na tatu, 72 motoni, limoja peponi. Ndio anauliza ijtihada ya wanachuoni inaweza kuwa ilisha fufua zamilia, imefanya research ikayagundua. Ndiyo Sheikh, yapo. Na ninawaambia wanafunzi wangu mkasome kitabu kinaitwa kitabu Alfiraqu Almuasara allati tantasibu ila alislam, makundi potovu ambaye yapo yanayojinasibisha kwenye Uislamu, yamo, wameyataja yote, yamo yote 72 yamo. Na hilo ni katika moja miongoni mwa somo wanasomesha katika fakulte ya dawa Madina mwaka wa 3, wanasomesha yote. Kwa hiyo mashekhe walifanya hiyo kazi, yamo mengi tu, yote 70 ngapi yamo, na kuna mengine hapa nyumbani hayajafika, lakini mengi hapa nyumbani yapo. Naam, tuhame sasa.
Naam.
Naam, huu ndio wa mwisho, na huku tuchukue maswali mawili au matatu alafu basi.
Naam, swali langu ni hili. Mtoto wa kike ambaye amepatikanika kinyume na sheria anapotaka kuolewa, ruhusa inatoka kwa kadhi. Huyu wa kiume aliyopatikanika na yeye kinyume na ndoa, vipi?
Mmelisikia swali la kakaani? Mtoto wa kike aliyozaliwa nje ya ndoa anapotaka kufunga pingu za maisha, anapotaka kuolewa, sheria ya dini ni kwamba kadhi ndo anatakiwa amuoeshe. Sasa ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema wazi, asultanun waliyun liman la waliya lahu, kiongozi wa dini, msimamizi wa dini ndio wali wa kila mwanamke ambaye hana wali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila mwanamke ambaye hana wali, wali wake ni kiongozi wa dini. Sasa naliuliza kinyume, kijana aliyozaliwa nje ya ndoa akitaka naye kuoa, swali sana uliza yeye, itakuwa aje? Kaka ali kijana haolewi, kijana anaoa. Na ndio maana anapooa walini wa mwanamke, sio mwanaume. Kwa ule mwataenda kuoa. Na au tuishie hapo, yamekwisha.
Swali moja Sheikh, hilo limoja kuhusikana na masuala ya kuvaa nguo ndefu ya isbal.
Na hilo hilo usijali, jisikie huru. Tena mbiache kabisa.
Sheikh, kwa nini usizungumzie kama kuna watu ambao wanaweza kuwa kama vile ambavyo Mtume kavyozungumzia kama Abubakari haiko miongoni mwa wale ambao wenye kiburi? Mtu anavaa tu nguo, sio kusema kama anavaa kwa kujifaharisha, yani yeye anavaa kwa sababu huenda na sababu nyingi zilimfaa mpaka avae ile nguo ndefu, lakini sio sababu za kiburi.
Swali zuri sana, Mungu akuzidishie. Nasema Sheikh, kwa nini unafunga? Kama nimemuelewa, kwa nini unakazia kwamba kwa yule atakayevaa ya kuvuka unaonesha tu Abubakri ruhusa? Kwa nini na kwa wengine usizungumzie tu kwamba inawezekana wakaivaa bila kiburi? Kwa wengine yani. Kwa sisi zama za leo, kwa sisi ambao tuko mkarne ya 14, maana tuko mwaka 1440 na ngapi? Na karne ya 14, kaka, imani yetu sisi ni, naweza kusubutu kusema ni chembe ukilinganisha na ile ya kina Abubakar. Sisi tulitakiwa, maana yake Mungu akishasema na mtume akishasema tuseme sami'na wa ata'na, isipokuwa atakayekuwa na dharura. Kuna dharura za kutokea. Mfano ni mtu ambaye labda mguu wake, Allah atupe afya sote, labda anaugua magonjwa haya ambayo ni aibu. Kuna watu wanaugua mlonge mnaita nyinyi, au mguu na kwa vile umeoza, nadhani ushawaona. Kwa hiyo analazimika sehemu yote atakuwa lazima afunike.
Wakati mwingine hata akivaa nguo inatakiwa iwe hiyo inaeleweka. Au ana ulema wa aina fulani ambao ni wa aibu, unatakiwa ufunike. Lakini huko mzima bukheri kabisa kama wewe na mimi hivi, utajieleza kwa hoja ipi kama umevaa ndefu? Kwa sababu kwenye dini tunatafuta dalili. Abubakar alipata fursa juu alipewa dalili. Weye haumo miongoni mwa. Mtume akusema nyie, alisema weye Abubakar haumo. Akalupona hivyo. Mimi na wewe dalili tutaitoa wapi? Kumbe likivuka tu tukubali bana, hapa hata kama imevuka lakini ni kosa, ili tuache. Alafu jamani, ukweli kuna kitu kimoja watu hamjachunguzaga ya Abbas. Kawaida kanzu fupi ya juu ya jicho la mguu na kanzu inayokokota kwenye ardhi, wapi inapendeza? Kwenye mandhari yani. Naam? Wallahi fupi inapendeza. Fupi inapendeza. Mjaribu tu siku moja uone. Niliwahi kuuliza ili swali kanyosha, akawa kijana mmoja, Mungu amuongoze Umar. Akasema, Sheikh, acha tugeuze. Kwenye kanzu sawa, kwenye kostime naye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenzake mpuuzi alikuwa pembeni, la ikiwa sura ni Charlo. Si mtihani. Mungu akishasema hakuna vya kostime, wewe vaa lakini iwe suna. Hatujasema mvae kama ya Sheikh Jafar, lakini isizidi jicho la mguu. Tena leo ulimwengu wa leo, wale vijana wetu wanaovaa customer, kachupa, tizama nguo wanazovaa leo, koti zao ni ndefu? Hamna. Yaani tunarudi kwenye Uislamu, yani kule kule. Alafu masikitiko hawapati thawabu. Kwa nini hawapati thawabu? Naam? Naam? Nia. Kwa sababu wao hawazivai sunna. Ni yao sio sunna. Wao wanavaa ndo kiingia mji. Kachupa. Yaani unataka sura kama nata. Unamtazama mwenzako na huyu mkuivua inakuwaga aje huyu? Labda anakaa chini mwenzake ndio anamkokote. Hapati thawabu. Kwa sababu nia yake sio sunna. Kwa hiyo tutarudi tu taratibu. Kwa hiyo tujitahidi inshallah tuweze kuvaa za dini. Naam kaka, tuchukue wawili huko. Nitakuja sijali. Maana muda unakwenda.
Kwanza nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu arahisishe katika dharura yako ya kesho, afanye wepesi kwa sababu tutakuwa tumepoteza darsa kesho.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Alafu la pili, ulipokuwa unatuambia sisi kuhusu warafiki wema, ulifika unatokwa na machozi.
Naam. Naam.
Huenda umewakumbuka wenye sio wema kwako, ala azidi kukuepusha nao. Azidi kuepusha nao kabisa.
Allahumma amin.
Na swali langu ni hili. Umezungumzia kuhusu mfanyakazi wa ndani.
Naam.
Kuna watu wana desturi sio kumuzia mtoto wake nguo ya laidi tu. Anaweza kuwa amezunguka hata mjini wapi akamuzia mtoto kanguo, kakiato. Sasa kila akifanya hivyo kumuzia mtoto amuzie na mfanyakazi.
Asante sana. Swali lake ni zuri sana. Ameingia kwenye kipengele kile cha pili, tuwavishe katika kile tunachovaa. Anasema ndo mtu amezunguka kumnunulia mtoto wake. Kila akiona mjini anamnunulia mtoto wake. Je, amnunulie na mfanyakazi? Kama uwezo unaruhusu. Maana Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu haikalifishi zaidi ya uwezo. Usijiminyi. Hata hivyo kwenye laidi, pengine una uwezo wa kumnunulia huyu. Bila shaka utaanza mtoto wako. Ndio ana haki zaidi kwako. Lakini kama uwezo upo kuliko kurundika mbili tatu kwa mtoto wako, ampe na yeye. Sababu Mungu anakuhesabia pia. Lakini kama hakuna, usikalifishe nafsi. Lakini ipo Na vile vile hata mayai kaangu akatiwa na kile kadogo hali. Maana kuna wengine kwenye mayai hagusi. Ile bleba kule barazani asoge, mpeni. Mkileta mkate naye mpeni. Wallahi mpeni. Kesho mbele ya Mungu haya nilikuwa nawaambia, kama mtayatekeleza mtaona faida. Wallahi wala ashuku fi dhalik. Naam.
Nilikuwa naomba kuhusu waendesha kipindi wa TV Nyamweru au kasentese wakaweke juu tuwaoneshe wenye wako manyumbani, mnasikia haya mambo wake zetu.
Naam.
Juu tunafuatilia kwenye YouTube tuwasikilizishe na wenyewe.
Inshallah. Nadhani wamesikia, na bahati nzuri sio Nyamweru, ziko TV nyingi. Alhamdulillah. Na hii ni ishara ya kuonyesha kama ndugu zetu wanafuata sana. Sawa na taarifa tunapewa na vijana. Ndugu zetu wenye wako nje ya nchi wanafuata sana.
Na Allah atupokelee na atujalie tuweze kunufaishana sote. Inshallah nadhani ujumbe umefika, na kama tutatoka nje utawafahamisha wakusikilize zaidi ili waende wakalifanyie kazi. Na mimi napenda tufaidishane inshallah. Wa mwisho wewe ndio unauliza, wa mwisho ni huyu hapa nilimkubalia. Ukitoka wewe anakuja huyu. Tena swali ni moja. Ni moja tu.
Mimi ni hadithi ya Mtume yenyewe nasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimu rabbuh. Hiyo.
Walaysa bainahu wa bainahu turjuman.
Iko yafuko na nyingine nasema thalathatun la yukallimuhum Allah.
Wala yanzuru ilayhim yawm alqiyamati wala yuzakkihim wala hum adhabun alim.
Sasa hii la nafi na hii ma minkum min ahadin.
Naam. Asante sana. Swali zuri sana. Kijana anauliza kuhusu hadithi mbili. Hadithi ya kwanza Mtume anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Tulishaifasiri sana kwenye madarasa yetu. Kila atakayekufa ni Muislamu, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsemeza. Ataongea na Mwenyezi Mungu na kati yake na Mungu hakuna mkalimani. Allah atamuongelesha kwenye lugha ambayo anaielewa. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili anasema iko hadithi nyingine sahihi, Mtume anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama, watu Mwenyezi Mungu hatawasemeza siku ya Kiyama, yani hataongea nao, wala yuzakihim, wala hatawatakasa, wala hum adhabun alim, na wataipata adhabu kali. Na watu tulishawataja, tulisema wa kwanza ni Ushaimitu zani, mzee mwenye mvi alafu mzinifu, tulimtaja huyu. Tukataja na wa pili tukasema warajulun ja'ala Allahu bid'atahu la yabiu illa biyaminihi wala yashtari illa biyaminihi, na mtu ambaye amejalia Allah kuwa ndio biashara yake, akiuza mpaka atie kiapo na akinunua mpaka atie kiapo. Akiuza simu, wallahi faida yangu ni 10,000, kumbe ni zaidi. Na akiwa mwenye kununua, wallahi sina zaidi ya hizo, ni sope, anaongelesha kwa kiapo, na huyo wa hivyo. Sawa jamani. Na watatu nimemsahau. Almuhimu kijana anauliza hii Mungu atamsemeza, hii nayo Mungu hatomsemeza. Je, ndo anauliza hii ambayo hatomsemeza, la yukallimuhumullah, ila walifasiri wanachuoni wakasema kwamba Mungu hatomsemeza kwa sauti ya upole na utaratibu. Yaani kwa lugha nyingine Allah atamuhesabia hesabu ambayo ni ngumu, na kale kaivi Allah hatoacha. Maana hesabu ya Allah iko aina hizi. Minhum man yuhasabu hisaban yasira, miongoni mwa Waislamu kuna wale Allah atawahesabia hisabu nyepesi. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Na hiyo imethibiti, Allah tujalie miongoni mwa hao. Amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo tayari atahesabiwa hesabu nyepesi. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Na wa minhum man yuhasabu hisaban asira, na wako wale ambao Allah atawahesabia hesabu ngumu. Yani na kale kamsonyo limsonyaga mwenzako, Allah anakuambia na aka kamo haachi kitu. Allah atuepushe tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo hii ndio inakusudiwa kwa hao wenye waliambiwa hawato semezwa na Allah. Yani Allah hatawasemeza kwa sauti ya huruma, ya upole, ya kusamehe. Allah atulinde. Ama ukifa tuko Muislamu utaongea kinyume na hao, yani kinyume na Uislamu, wanafiki, washirikina, makafiri, Allah hataongea na usiku ya mwisho. Kalla innahum yawma idhin rabbihim lamahjubun. Allah amesema hivyo katika suratul Mutaffifin, hakika hao makafiri, washirikina, wanafiki, siku hiyo kunako Mola wao Allah watakuwa kama vile kuna hijab, hata kumuona hawatamuona kwenye uwanja wa hesabu. Allah atulindie Uislamu wetu na atufishe tukiwa katika Uislamu. Maliza
Gusa nari mfise ibibazo bitatu.
kimwe n'abandi twabahaye kimwe.
Sawa, ikibazo nari mfise, hari igihe imama ariko arasengesha imbere mu gusujudu, umva ko hariho umwanya umuntu aba aronse wo gusabiraho iduwa.
Kuri sijida.
None mu gihe imamu anyarukije isengesho
Utaraheza dua yawe.
Nubwo utoba urayiheza kuri atayaturu ya nyuma, umuntu arafise uruhusha rwo gusabiraho iduwa?
Yego. Asante. Nakuvuga ko wabajije ibibazo bibiri icyarimwe, uko mjanja sana. Nakwambia kimoja unauliza viwili cha moja. Anauliza ndugu yetu swali, anasema Kuna wakati tunasali sala ya jamaa, tunapofika kwenye sijida na tumefunzwa na Mtume kwamba tuwe tunaomba dua kwenye sijida. Mtu uko unaomba dua yako, unasikia imamu ameinuka, Allahu akbar. Na sheria ya dini, imamu akishainuka unatakiwa uinuke, usilete ujuaji kama kisi wengine walitaka ujuaji. Maana kuna wengine anaganda, Haijuzu. Imamu akishainuka wewe inuka. Kwa nini uinuke? Iwe wenyewe unataka kumuomba Mungu, Mungu anavijua. Iwe wenyewe unataka kumuomba Mungu, Mungu anavijua hata hujavisema. Kumbe yeye akiinuka wewe inuka tu. Sasa kijana anauliza, haya ndo nimeinuka sasa. Na pengine nainuka lakini nakaroka baya kwa sasa sijamaliza dua yangu. Jamaa yuko mbio mbio, nainuka. Ndo anauliza swali lake, je, kule kwenye tahiyatu kubwa naweza kuomba dua? Majibu ni ndiyo. Dua unayoiomba baada ya tahiyatu kubwa na kabla ya salamu. Yaani ukifika pale fil alamina innaka hamidun majid, ukifika hapo usitoi salamu. Hapa dua yenyewe unaomba inapokelewa. Kwa hiyo pale omba. Mururimi uumva, mururimi uzi. Nawe bali mkirundi vuka. Maana kuna wengine wanaomba mkiarabu haujui hata unaomba vitu gani. Acheni kumpiga Mungu fenti. Haujui, haujui. Ukiwa unajua Kiarabu omba Mkiarabu, lakini haujui omba mlugha unayojua. Sawa jamani? Kwa hiyo inajuzu, inajuzu. Lakini pia imamu ukishatoa salamu usiendelee dua. Kwa sababu imamu ndo shoferi. Sawa jamani, imamu akishatoa salamu katikizia pale na wote salamu, ijo bisigaye Imana irazi ijo giru isabe izobigwa. Mara kuna wengine ni wajuaji, mimi kama sijamaliza siinuki. Nani kakwambia? Imamu ndo dereva hapo. Na kuna wakati wanatuinamisha kweli, sio kama mshachunguza. Hasa kwenye rakaa ya tatu. Kuna wakati tunainuliwa tu Allahu Akbar, huko kwenye alhamdulillah unasikia tena Allahu Akbar. Utaenda hauna ujanja. Sio useme bwana alhamdulillah yenyewe ni nguzo sijamaliza, we nenda. Ya nguzo iko nasomwa na imamu. Imamu ni kama ametubeba sisi wote. Ndio maana akituinamisha tunainama, akituinua tunainuka. Huko msala yako ukiinuka rabbana walakal hamd, ukishaitika omba dua. Ukiteremka kwenye rukuu subhana rabbil azim, subhana rabbil azim mara ngapi? Mara hajainuka imam, omba dua. Ukienda kwenye sijida subhana rabbil ala mara ngapi? Hajakuinua, omba dua. Ukiinuka naye pale rabbi ighfirli, piga hata mara moja. Hajakupeleka tena chini, omba dua. Usiogope, ndio Mungu anajua, unajua hiyo hiyo. Omba dua. Sio nimeeleweka? Ukienda kwenye sijida hivyo, na ndio ukifika na kule mwisho fil alamina innaka hamidun majid, kabla hajatoa salamu omba dua. Alafu akimaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, ukitaka ipige hata mkiswahili, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Maana wengi mnaipigaga mkiarabu na hamjui hata maana yake. Ndio lile lile neno astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lileta hata mkiswahili, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Kwa nini hakusamehe? Kwa sababu haukusali kama gisi Mungu anataka. Mungu anataka unaposali usihami. Lakini huwa mnasali, tunasafiri nje ya sala, tunarujia, wakati mwingine tunajikuna, wakati mwingine tunazima simu, wakati mwingine tunayumba yumba, na wengine wana uvivu, ukionekana uko nyuma ya safu yuko msala na kupeleka mbele. Nadhani huwa mnayaona. Na wengine anaona uko mbele anakurudisha nyuma, umo ndani ya safu. Kwa hiyo ndio maana mmeleta michezo, unamaliza mbele Mungu nisamehe, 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 kwa sababu amri ya Mungu anasema waqumu lillahi qaniti, mnaposali msali mkiwa mko wanyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu umetushinda, tunaomba msamaha, alafu leta dhikri baada ya hapo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma dini ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
John TV.